Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Na ukizungumzia miongoni mwa viungo bora zaidi na sajili bora ambazo Young Africans wamezifanya, basi ni usajili wa huyu Kamara Damaro ambaye amejiunga na klabu ya soka Young Africans katika dirisha dogo la usajili, lakini amezikuta mechi zote za kimataifa zote zikimsubiri. Amecheza mechi zake mbili, lakini moto wake kila mmoja anaukubali. Sasa ni Mohamed Trezeguet, mmoja kati ya makapteni au kapteni wa klabu ya soka ya National Al Ahly, yeye anamwagia maua. Jana tulitoka kusikia mchambuzi mmoja wa mpira kutoka CNN akisema kwamba anavutiwa sana na kiungo cha Damaro Camara, namna ambavyo anajiamini, namna ambavyo anapiga pasi kwa uhakika na zinafika battle, physical battle anaweza, ni kitu ambacho kinawashinda watu wengi, lakini for Damaro Camara ameonyesha ubora wa hali ya juu mno. Sasa moja kwa moja ni mechi ya kuelekea katika final tuseme hivyo, ambapo Young Africans anatarajia kukutana na hao wamba kutoka huko Morocco ambao ni AS FAR Rabat. Wao wana alama 5, Young Africans ana alama 5, kwa hiyo wote ni wanafanana alama, lakini mechi ya kuamua ni ya kesho, kwa maana ya AS FAR Rabat anapaswa kushinda kuanzia goli 2 mbele ya Dar es Salaam Young Africans ili ajihakikishie kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa moja kati ya vitu ambavyo kwa Young Africans kufungwa bao kama hizo na AS FAR ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Young Africans ana uchezaji wake na ana tekniki zake na anajua namna ya kucheza hizo mechi. Kwa hiyo haiwi rahisi kwa AS FAR Rabat kuweza kufunga Young Africans. Sasa moja kwa moja Mohamed Trezeguet yeye anawatakia heri na baraka sana Young Africans, kwa sababu Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo alikuwa au ni miongoni mwa timu ambazo anaziheshimu na anazikubali sana Mohamed Trezeguet, kwa sababu amekutana nazo katika michuano hii, lakini ameona passion na spirit yao katika uchezaji. Anaamini kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kuifanya kazi, wana uwezo mkubwa sana wa kucheza. Ni kitu ambacho Young Africans wanacho na ni ubora kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye performance za Young Africans ni kwamba wapo tayari muda wowote na wana spirit ya kupambana muda wowote. Ukimwangalia Prince Dube, ukimwangalia Depu, ukimwangalia Okello, ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Max Nzengeli, ukimwangalia Mudathir Yahya Abbas, ukimwangalia Duke Abuya, ukimwangalia Damaro Camara, lakini pia ukimwangalia Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Mohamed Hussein, Israel, ukimwangalia Djigui Diarra, yani of course sura zao zinaonyesha kwamba they need something, wanataka kufanikiwa na wafike mahali fulani, so watafika.